Mbele zako.
Piga picha bila rekodi.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa, hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena. Kalete moto. Ila hakuna mwingine tena ila hakuna. In the name of Jesus. Hakuna mwingine tena ila hakuna tena. In the name of Jesus Christ. Oh, ni wewe Jehova, ila hakuna mwingine tena. Acha. Acha. Hakuna. Kuna mwingine? Acha. Oh, hakuna mwingine. Hakuna mwingine tena. Oh, hakuna mwingine tena ila Baba. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kama kuna watu wanaotaka kuokoka, niongoze sala ya toba. Kama uko hapo unaweza ukanyosha mkono ukapita hapo unapomaliza zoezi la huyu, basi na kuongoza sala ya toba kukuweka kwa Bwana. Kama kuna mtu huko anataka kuokoka, kumpa Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama kuna mtu ambaye labda ni wenyeji wote. Okay, asante. Asante. Okay. Ehe. Nataka niombe kwa ajili ya biashara zako. Sasa vingine vyote vilivyoko huko nyumbani ukatoe. Ya. Usirudi tena kwenye agano hilo. Na ili ujue kabisa kwamba Yesu huwa ni tajiri, ningesema. Anza biashara hiyo. Nipigie simu niambie unapoanza nianze kuomba. Mungu atakufanikisha, kwa sababu naona jambo la kwanza baadaye vingesababisha kitu, alafu baadaye utatoa kafara. Na ubaya uliwekewa kafara hizi mbili, na katika kafara hizi mbili, ya tatu wewe mwenyewe. Na kafara ya tatu, sikiliza nikwambie, kafara ya tatu ilikuwa namna gani? Sio wewe ungeenda kutoa. Naona ukipata ajali, na huyu aliyepata ajali ni nani? Ni wewe. Haya, ili ujue. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue ni wewe mwenyewe, yeye mwenyewe amefanyaje? Unaona? Ulikatika mguu mara mbili. Lakini angalie anatembea na nini? Na mauti. Mungu. Ndipo mtakapojua kabisa kwamba ni nini Mungu anachosema. Sasa leo na unakombolewa. Huyu ndiye Yesu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Ya, nishike mkono. Unaitwa Samueli. Sogea hapa mbele kidogo. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninakuondoa kwenye madhabahu zao, wala hawatakuona tena kwenye anga lao.
Na wala kila roho ya jini aliyekuwa anashikilia maisha yako, aliyekuwa anatafuta kunywa damu, hataonekana kwako tena, kwa jina la Yesu. Vyote ambavyo Ibilisi aliweka ndani yake vilivyojiita simba, tumevimaliza, tunaviharibu visiwe na nafasi tena katika jina la Yesu. Nafasi iliyobaki ni ya damu ya Yesu na ni ya ukombozi. Laana yoyote, kupotelewa na vitu, vifungo vyovyote ambavyo alinena juu yake havitaonekana tena. Mauti yoyote iliyonenwa juu yake haitaonekana tena kwake. Jehova, nashukuru kwa kumemsikia na ninashukuru kwa kuwa umeniona. Simama hivyo hivyo, naona malaika anataka kugusa. Yana nakufungua kabisa kutoka kwenye hiyo madhabahu, anakutoa kwenye hilo tumbo la samaki. Ndio malaika anakufungua kabisa. In the name of Jesus. Natolewa kabisa kwenye tumbo la nyoka. In Jesus, the name of Jesus. Hebu sema sio mauti tena, bali ni uzima katika Yesu. Amen. Piga Yesu makofi.